Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, mama zangu, dada zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya kukutana katika wakati kama huu na siku hii ya leo. Sote tunafahamu kwamba siku ya leo ni katika siku mbili za mapumziko katika utaratibu wa nchi yetu, na siku hizi huwa watu kila mmoja ana staili yake ya kuzitumia. Ukijiona uko katika sehemu kama hii unaitumia siku kama hii, basi jua hiyo ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwako. Unapaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukupa taufik ya kuweza kuitumia siku kama hii katika jambo la kheri kama hili, kwa sababu kuna watu wengi ambao pengine wamesikia habari ya muhadhara huu, lakini kwa sababu nyepesi nyepesi tu wameweza kukwepa na kwenda kwenye mambo mengine ambayo pengine hata hayana umuhimu. Sasa si kwamba watu hawa labda ni watu wabaya sana, lakini tu hawakupata taufiki ya Allah ya kufika hapa. Sisi ambao tumepata tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja kwa nafasi yake amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii. Mada niliyokabidhiwa ni swala zima la hijabu, hijabu sahihi ya mwanamke wa Kiislamu. Mada ni ngumu kiasi kwa sababu unazungumza mada ya hijabu kwa watu waliovaa hijabu. Sasa unafikiria mimi naongeza kitu gani? Watu unaozungumza nao wote wamevaa hijabu, alafu unazungumzia hijabu. Afadhali ningekutana wale ambao wote hawana hijabu, nazungumza hijabu sasa nawaeleza fadhila za hijabu, maana ya hijabu ili waweze kuvaa. Sasa unakuja kuzungumza hijabu sahihi na watu uliokuwa nao mbele yako wote wamevaa hijabu sahihi. Ndio hapo panapokuja ugumu, unapata tabu sasa mimi nizungumzeje yani. Mimi nafikiri ili tuweze kupata faida kwa mada hii ambayo ni muhimu kukumbushana, kwa sababu Waislamu tumepewa maagizo katika dini yetu kupitia Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tukumbushane. Na swala la kukumbushana kwetu sisi Waislamu ni jambo lenye faida, ni jambo lenye manufaa pale tunapokumbushana. Kwa maana hii basi tunaweza tukazungumza chochote kile, hata katika vile ambavyo tunavijua na tunavifanya kila siku. Si vibaya tukakumbushana ili kuweza kuwekana sawa zaidi na watu kukumbuka mambo mbalimbali ya kuweza kuyafanyia kazi. Na katika kukumbushana kwetu leo, mimi ningependa tuutumie muhadhara huu kujadili zaidi hali tulionayo katika jamii yetu kwa ujumla wake kuhusiana na hijabu, kwa sababu ingawa kina mama wote walio mbele yangu wamevaa hijabu, tena hijabu sahihi, lakini sote tunakubali kwamba wako mama zetu wengine wako barabarani saizi, wako majumbani hawana hijabu. Dada zetu wanatembea barabarani, hali ni mbaya mno. Dada zetu, wadogo zetu, watoto wetu wengine wako maeneo tofauti tofauti hawajavaa hijabu.
Sasa ingawa kina mama na kina dada mlioko hapa mmevaa hijabu, lakini maana yake kwamba sio kwamba tayari tumemaliza. Kuna kazi kubwa ambayo iko mbele yetu, na hiyo ndio naomba iwe ndio msingi wa mazungumzo yetu ya leo. Lakini kama tu tutazungumza sifa za hijabu hapa, wakati sifa za hijabu zote zilizotajwa nikiziangalia zipo mbele yangu, haitakuwa na faida. Lakini kama tutajadili hali tuliyokuwa nayo, kwa nini tumefikia katika hali hii, tufanyeje mpaka hali iwe nzuri, angalau tuweze kurekebisha kile ambacho tunaona kwamba kimeharibika, basi hapo ndio tutapata faida ya muhadhara huu wa hijabu sahihi katika Uislamu. Swala la hijabu lazima tukilizungumza tuanze kuzungumzia umuhimu wa hijabu. Umuhimu wa hijabu kama ulivyoelezwa katika sheria yetu ya Kiislamu. Tunafahamu kwamba kuna vita vikubwa sana, vita vikubwa mno sasa hivi katika jamii yetu, kupigwa vita hijabu. Ingawa Mwenyezi Mungu ni kama wanavyosema, Mwenyezi Mungu ni wa ajabu sana. Mwenyezi Mungu analeta vitu wakati mwingine vinajibu baadhi ya mambo bila watu kujua kwamba wanajibiwa. Siku zilizopita kabla ya corona, wanawake wa Kiislamu walikuwa wanasemwa, hawa nao wanajifunika nyuso, joto hili la Dar es Salaam, wanapumua vipi, wanajitafutia maradhi. Lakini ilivyokuja corona, watu wote walikuwa wanajifunika pua na midomo, na watu wanatembea barabarani, kuna jua, kuna vurugu, Kariakoo wote watu wanakuta wamevaa maski. Sasa watu walikuwa wanapumuaje? Nakumbuka kuna baadhi ya watu Waislamu nao ni wachokozi, waliandika kwenye Facebook, wale ambao walikuwa wanauliza kina mama wa Kiislamu wanapumuaje, nafikiri jibu wamelipata. Kwa hivi ni vita ambavyo vipo. Sasa hivi vita kupambana navyo lazima sisi tujue umuhimu. Kwa nini hijabu kwa wanawake wa Kiislamu ni muhimu? Umuhimu wa kwanza kabisa wa swala zima la hijabu ni kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili ni jambo muhimu sana, kina mama wanatakiwa waliweke mbele ya macho yao. Jana kulikuwa na kipindi kimoja tunaendesha, kuna mtu mmoja akauliza hikma ya jambo fulani. Nimelisahau kidogo, lakini alikuwa anauliza kwa jazba kidogo. Naam, kuhusu swala la kula nyama ya ngamia na udhu, kwamba mtu anapokula nyama ya ngamia udhu umeharibika. Anauliza kwa nini hikma ya ukila ngamia udhu umeharibika? Nini hikma yake? Hii lugha tumeizoea sana katika maisha yetu ya kila siku tunapoangalia amri za Allah na mafundisho ya Mtume. Kila jambo tunatafuta nini hikma yake, nini hikma yake, kwa sababu gani tumeamrishwa hivi. Ni sawa Muislamu kutafuta hikma ya jambo, kwa sababu unapopata hikma ya jambo fulani inakushajiisha, inakuhimiza zaidi, inakutia nguvu ya kulitekeleza. Lakini hikma, ndugu zangu, sio kigezo cha kutekeleza ama kutotekeleza lile uliloamrishwa, kwa sababu yako mambo unaweza mpaka ukafa hujajua hikma yake. Sasa jambo la kwanza ambalo Muislamu anatakiwa kuliweka mbele ya macho yake kwa kila maagizo ya Mwenyezi Mungu, kwamba hii ni amri ya Allah, lazima itekelezwe. Haya ni mafundisho ya Mtume, lazima tuyatekeleze. Hiki ndio kiwe kitu cha kwanza. Halafu habari ya hikma ni nini ndio tutatafuta baadaye. Sasa moja katika vitu vinavyoonyesha umuhimu wa hijabu kwa mwanamke, kwanza kabisa ni amri ya Allah. Hili ni jambo la kwanza, kwamba katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu au kwa Waislamu hapa duniani, mojawapo ni hijabu kwa mwanamke wa Kiislamu. Sasa huu ndio umuhimu wa kwanza. Hakuna umuhimu kama hili, kwa sababu wakati mwingine jambo linaweza likawa muhimu tu kwa sababu babako alikwambia kwamba kuna jambo hauko tayari kuliacha hata ungefanywaje. Kwa sababu gani? Babangu alinihusia. Sasa hijabu, jua ni usia wa Mola wako.
Nafikiri itakuwa ni muhimu kuliko usia wa baba zetu. Lakini pia wanawachuoni wamejaribu kutafuta sasa hizo hikma na nini ambazo zinaonyesha zaidi ule umuhimu wa hijabu ya mwanamke katika Uislamu. Hijabu ni moja katika vitu ambavyo vinaifanya heshima ya mwanamke wa Kiislamu ionekane. Na hata ukiangalia katika mafundisho, Mwenyezi Mungu wakati anafundisha zile adabu za mazungumzo kwa wanawake wa Kiislamu na namna ya kujistiri na nini na wazungumzeje, Mwenyezi Mungu alizungumza kwamba katika swala la sauti za wanawake, kwamba wanawake wanatakiwa wazungumze kwa sauti wanapozungumza na wanaume, wasizungumze na sauti legevu. Kwa sababu gani? Wasije wakapata tamaa wale watu ambao wana ugonjwa katika nafsi zao. Kwa hiyo na hijabu nayo inaunganika katika hikma hii. Tunafahamu kwamba maumbile ya wanawake na wanaume walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja kwa maumbile ya dunia Mwenyezi Mungu alivyoumba, kila mmoja kati yetu sisi jinsia mbili, kila mmoja anamhitaji mwenzake. Na ili mahitajio yawepo, kila mmoja kaumbwa katika maumbile ya kumvutia mwingine. Sasa huku kuvutiana huku ndiko ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakudhibiti, kusiwe ni kuvutiana tu kwa hovyo hovyo kama wanavyovutiwa wanyama au kama wanavyovutiwa watu wasiokuwa na dini. Kwa maana hiyo sasa, mwanamke wa Kiislamu anatakiwa astiri maumbile yake kwa kila mtu, isiwe sasa ni kila mtu sasa avutiwe na wewe. Sasa utakuwa binadamu vipi? Yaani kila mmoja tu avutiwe, kila akikuona tu mtu avutiwe. Lazima ustiri maumbile yako ili huku kuvutia kuwe kumedhibitiwa, awe avutiwe yule ambaye ameruhusika kuvutiwa na wewe. Na ndiyo maana kina Baba Kirwasha wakitufundisha kwenye mambo ya majumbani, so nyumbani hakuna hijabu. Huwezi kukaa na mumeo ukawa umevaa hijabu. Na hii ni moja katika makosa ambayo, hii inachomekea tu, ni moja katika makosa ambayo yanafanyika sana majumbani mwetu. Mtu amekaa na mumewe, amejitanda huyo, ana ushungi, ana dera refu mpaka chini, eh? Lakini mume huyo akiwa ofisini, sekretari wake ana kigauni, kisketi kiko hapa, na kutwa aingia, hata kama hajaitwa anaingia. Alafu wewe akija nyumbani, mama amevaa dera mpaka na buruza chini, au ana mtandio. Hapa si mahala pake. Sasa hijabu inatakiwa tunapotoka, sio tunapokuwa ndani. Tunapokuwa ndani hakuna hijabu, labda kuingia watu ambao hawahusiki. Ukiingia watu ambao hawahusiki, hijabu inachukua nafasi yake. Sasa mwanamke anatakiwa kuvaa hijabu, wasije watu wagonjwa wakasumbua. Hii lugha ya ugonjwa jamani, watu wanaweza wakaitafsiri tafsiri ambayo si sahihi. Fayatma alladhi fi qalbihi marad, wasije wakatamani wale ambao wakapata tamaa wale ambao nyoyo zao zina ugonjwa. Mnaweza mkashangaa, ugonjwa unaweza ukampata mtoto. Ugonjwa huu aliotaja Mwenyezi Mungu anaweza akawa nao mtu yoyote, hata shekhe anaweza akawa mgonjwa wa ugonjwa huu. Mtu ambaye wewe unamuhisi kwamba ni mtu wa heshima, lakini akawa kwenye nafsi yake ugonjwa huu anao. Ndio maana mtu unaweza ukaja ukashangaa, unaambiwa maneno ya hovyo na mtu ambaye hukumtarajia. Yawa kutwa nzima wewe wafikiria, mtu kama huyu pia ananiambia maneno haya, ni mgonjwa. Mwenyezi Mungu ashasema kuna watu ni wagonjwa. Sasa usifikirie, usiangalie mavazi ya watu ukaona mtu aliyovaa kanzu, amepiga koti na kofia ukahisi kwamba labda huyu ni mzima. Anaweza akawa ana koti, ana kofia, anaswalisha tena, lakini akawa ni mgonjwa. Sasa mwanamke wa Kiislamu anatakiwa akae katika mazingira ambayo hatojisababishia matatizo kwa wale watu ambao ni wagonjwa. Hii ni moja katika hikma za kupatikana hijabu.
Mwenyezi Mungu amesema kwamba wanawake wa Kiislamu wavae hijabu ili wajulikane wanapopita kwamba ni watu wenye heshima. Na hili jambo nafikiri kina mama nyinyi wenyewe mnalifahamu. Japokuwa kweli sasa hivi kuna baadhi ya watu wanajaribu na wao wanajifanya wana heshima, hawawasemeshi ila watu wenye heshima kwa kuwakosea heshima. Lakini wale watu ambao ni wahovyo moja kwa moja, akishamuona mwanamke amevaa hijabu basi anajaribu kutuliza yale matatizo yake. Juzi ni leo asubuhi nilikuwa naangalia kuna kitu wametengeneza kama katuni moja hivi katika nchi moja ya Kiislamu kujaribu kupeleka ujumbe kwa kina mama wa Kiislamu. Dada mmoja amevaa hijabu hizi tunazoita hijabu poa hizi. Amekwenda dukani. Amekwenda dukani, amefika, muuza duka yule akaanza kumsemesha maneno ya ovyo ovyo. Kabla hajamalizana naye akaja mama amevaa hijabu kama mlizovaa nyinyi. Alipoingia tu pale yule muuza duka akaanza kukaa sawa. Ule upuzi upuzi wote akauacha. Yule wa kwanza akastuka, mbona mimi huyu alikuwa ananisemesha semesha maneno ya ovyo ovyo, sasa ameingia huyu amebadilika ghafla. Yule akaamua naye kutoka. Akatoka akakimbia haraka nyumbani, mara akarudi amevaa kama mlivyovaa nyinyi. Pale ule ni mchezo ambao wameutengeneza kuwaambia akina mama wenzao kwamba hijabu ina faida gani, hijabu ina maana gani, hijabu makusudio yake ni nini. Kwa maana kwamba mwanamke asiyevaa hijabu anajiweka wazi kwa watu ambao hata wengine ambao hawafanani naye kabisa kwa lolote, lakini waweze kuwa mashujaa wa kuweza kumwambia maneno ya ovyo. Ndio unakuta mwanamke mwenye heshima yake anasemeshwa maneno na watu duni kabisa, japokuwa tunasema uduni una daraja zake, lakini uduni wa aina gani? Lakini anasemeshwa na mtu asiyefanana naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama hakuchukua hatua ya kuilinda heshima yake kwa kuweza kuvaa mavazi yanayofanana na yeye kama mwanamke wa Kiislamu. Lakini vile vile hijabu, mwanamke wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, mama wa Kiislamu anapovaa hijabu anauambia ulimwengu kwamba mimi ni mwanamke ninayejitambua, mwanamke ambaye nina mawazo yangu na nina misimamo yangu na niko tayari kuitetea misimamo yangu. Leo hii katika dunia kuna baadhi ya vitu vinatokea, vinazungumzwa dunia nzima kwa sababu tu kuna mwanamke mmoja kaonyesha msimamo. Yuko dada mmoja nafikiri kutoka nchi ya India au Pakistani. Huyu dada alisoma kwenye chuo kikuu kimoja, kuanzia mwanzo anaanza masomo yake mpaka siku anamaliza alikuwa mtu wa kwanza. Siku ya mahafali, kwa ile sifa yake ilivyokuwa imetangaa, watu wakaja kwa shauku kubwa ya kutaka kumuona. Aliyekuwa mgeni rasmi akatamani kwamba apeane mkono na yule dada ili na yeye aingie kwenye historia kwamba amepeana mkono na yule dada. Yule dada alikausha mikono yake hivi na akawa amemuitikia tu kwa kichwa kuona kwamba nimekubali heshima yako unataka kunipa, lakini siko tayari kukupa mkono. Dunia nzima ilizungumza tukio hili. Ni kwamba mwanamke wa Kiislamu anaposhikamana na mafundisho ya Kiislamu kiwepo hijabu, anautangazia ulimwengu kwamba yeye ni mwanamke wa Kiislamu anayejitambua. Na ukijitambua watu watakutambua. Hili swala la kwamba mwanamke wa Kiislamu anasema sasa wageni wamekuja wamenipa mkono, sasa ningekataa ingekuwaje? Au anasema sasa tumeambiwa, kwa sababu na mara nyingi akina mama wanasiasa ndio wanapata tabu, wanaambiwa sasa kuna kumpokea rais wa sijui wa wapi wa Urusi anakuja huko airport. Mtu anaona sasa mimi sipovaa hijabu wageni pale watanionaje? Lakini tunashukuru mama zetu wanasiasa wa Tanzania wanaojitambua, alhamdulillah, wanaonyesha mfano kwa wadogo zetu kwamba kina mama wanakwenda na hijabu zao. Wanakwenda na hijabu zao, wanawapokea wageni wakiwa wamevaa hijabu zao, japokuwa kuna mambo madogo madogo yanawashinda, lakini angalau hijabu inaonekana kwamba Dunia inajua kwamba Tanzania kuna mwanamke wa Kiislamu mwanasiasa na anavaa hijabu. Hii ni kuonyesha, ni kuutangazia ulimwengu kwamba wanawake wa Kiislamu wanajitambua. Kwa hiyo moja katika faida ya mwanamke wa Kiislamu kuvaa hijabu ni kutoa hilo tangazo kwamba yeye mwenyewe binafsi ni mwanamke anayejitambua, lakini pia ikiwa ni kwa nchi, kwa level ya nchi kama hivyo, kuonyesha kwamba wanawake wa Kiislamu Tanzania wanajitambua. Yuko mama mmoja ni mkuu wa wilaya wa wilaya moja hivi. Hivi karibuni ameonekana akiwa na waziri mmoja wakikagua gwaride. Yule mama amevaa hijabu, tena zile hijabu wanazoita wanahitaji mashuka sijui, ile ushungi wa kuanzia hapa mpaka unagonga miguuni. Hakujali kwamba yeye ni mkuu wa wilaya, hakujali kwamba yeye ni nani, lakini amewaonyesha watu kwamba yeye ni mwanamke wa Kiislamu. Na mwanamke wa Kiislamu anayejitambua kwa kuvaa hijabu yake haimzuii kuwa yeye mkuu wa wilaya, haimzuii kuwa waziri, haimzuii kuwa chochote kile. Hijabu sio inayoongoza, inaongoza ni elimu iliyokuwa kichwani kwake. Kuvua hijabu sio kwamba ndio utakuwa kiongozi mwema au kiongozi bora. Kwa hiyo moja katika vitu ambavyo vinapatikana kwa wanawake wanapovaa hijabu ni kuutangazia umma kwamba wanawake wa Kiislamu wanajitambua. Na hijabu kama tunavyofahamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye wa kwanza aliyepewa maagizo haya na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena angalia Mwenyezi Mungu anavyotoa msisitizo wa jambo hili kwamba kila mwanamke wa Kiislamu anahusika nalo, haachiwi hata mwanamke mmoja. Pale Mtume alipoambiwa kulli azwajik, Mtume anaambiwa waambie wakezo, haikuishia tu wake zake Mtume, wabanatik, na mabinti zako, halafu ndio ikaja wanisail mu'minin, na wanawake wa waumini. Kwa hiyo imeanza kule juu kabisa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia wake zake. Hakuambiwa kwamba kwa sababu wewe ni kiongozi wa juu basi mkeo hakuna shida au watoto wako hamna shida, kama ambavyo baadhi ya viongozi wetu wanatuonyesha kwamba wake zao ndio wanatakiwa kuwa vichwa wazi na kuvaa majinzi na watoto wao wa kike kutembea hovyo hovyo. Hapana. Kwenye Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa anza kuamrisha wake zako, halafu wafuatie watoto wako, halafu ndio ushuke chini sasa kwa wanawake wengine wa Kiislamu. Kwa hiyo hijabu inapovaliwa inakuwa ni kinga kwa mwanamke wa Kiislamu kuilinda heshima yake, lakini pia ni fahari kwa mwanamke wa Kiislamu na kujitangaza kwamba yeye ni Muislamu. Na hijabu imetajwa katika Qur'ani na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi aya ndio zile ambazo siku zote tumezizoea. Nimeona kwamba hakuna sababu sana ya kuzizungumza, kwa sababu aya zinajulikana, hadithi zinajulikana. Lakini tuingie kwenye kipengele kingine muhimu sana ambacho kinawahusu kina mama. Ni muda gani binti wa Kiislamu anatakiwa kuvaa hijabu? Sasa nyinyi wenyewe mshavaa. Sasa watoto wetu hawa ambao wanakuwa, wanawachuoni wetu wa Kiislamu wanatufundishaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha Waislamu kuhusu swala. Mafundisho ya swala yakaja moja kwa moja kuhusu watoto. Waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7. Kuanzia miaka 7 watoto waanze kuambiwa swala. Miaka 7 hii, kuanzia mwaka wa 7, wa 8, wa 9, watoto wanabembelezwa na kushawishiwa kwa njia mbalimbali. Ikishafika miaka 10 kubembelezana kumekwisha kuhusu habari ya swala. Sasa wanawazuoni wa Kiislamu katika upande wa hijabu wamekuja na kipimo hiki hiki kwamba kuanzia miaka 7 binti wa Kiislamu aanze kuzoeshwa kuvaa hijabu. Miaka 7 ni mtoto sasa hivi yuko darasa la kwanza huyo au la pili. Hapa hijabu inatakiwa kuanza. Haina shida wakati mwingine watoto wa kike wa umri huu wakavaa kawaida, haina tatizo, Lakini kipindi hiki ndio kipindi cha kuzoeshwa. Isiwe kama vile wanavyosema watu wengi, jamani, watoto mnaanza kuwazeesha mapema. Kuna watu kabisa wanakuambia, jamani, sasa mtoto mdogo mzima mnamvisha tena maushungi saa hizi. Kuna baadhi ya maeneo mabinti wanavalishwa nguo za kawaida mpaka binti anafikia miaka 10, 12, ukuta bado ukuta amevaa suruali na manywele yako wazi. Lakini ikishapita hicho kipindi, akishapotea huyo huwezi kuja kumuona tena. Wenzetu mazingira yao yanawasaidia. Kuna mazingira yanasaidia. Kwamba kuna mazingira binti akishafikia umri wa kuvaa hijabu hawezi kutoka bila hijabu. Lakini mazingira yetu hayatusaidii. Sasa kama mazingira yetu hayatusaidii, inabidi tumjenge mtoto mwenyewe aipende hijabu, kwa sababu mazingira hayatomwambia avae hijabu. Sasa yeye mwenyewe kwa juhudi za wazazi wake na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikifikia umri wa kuvaa hijabu awe tayari, moyo wake umeshakubali kuvaa hijabu. Hili ndilo litakalotusaidia. Ndio maana kwamba tuanzie kuanzia miaka hiyo, kuanzia miaka 7 na kuendelea. Kuna kina mama wengine, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, wanaanza mapema kabla. Utakuta kitoto hata kutembea bado kina ushungi. Hii ni nzuri kwa sababu mtoto unaanza kumjenga kuanzia mwanzo. Japokuwa wakati mwingine kidogo tu misimamo kidogo tuilegeze, tusiwe wakali sana kina mama. Lakini unapofikia umri huo miaka 5, 6, 7, watu waache tena mchezo katika kipindi hicho, kwa sababu mazingira yetu hayatusaidii.